Shauri nimeona hapa kaimu katibu tawala wa mkoa, diwani wa kata yetu, mwenyekiti wetu wa kata wa chama, mwenyekiti wa kijiji, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Emiza Isega Isea Mlemwa. Kwanza niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi katika shughuli ya leo. Shughuli ya leo ni maadhimisho ya upandaji wa miti ambacho ni kilele. Kama mnavyofahamu, nchi yetu inafanya programu kubwa ya utunzaji wa mazingira, na mazingira hayawezi kuwa na maendeleo bila kuwahusisha wananchi, na wananchi ndio wafaidikaji wakubwa wa mazingira. Kwa hiyo nashukuru sana kwa pongeza kwanza viongozi wetu wa wilaya ya Mbogwe tukiongozwa na Mheshimiwa DC na mwenyekiti wetu wa chama pamoja na katibu na mwenyekiti wa halmashauri kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi katika shughuli hii. Lakini la pili ni washukuru sana wananchi kwa kuja kushiriki katika zoezi la upandaji wa miti. Kama ratiba inavyosema, waliniomba angalau nitoe salamu ili baadaye sasa twende tukapande miti, tukirudi basi tuje tufanye angalau mawili matatu na baadaye tuweze kuhitimisha shughuli yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kujitokeza. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyalinde, tuyatunze. Mazingira yetu, uhai wetu, mazingira salama, Tanzania salama. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wanafanya kazi nzuri kutunza mazingira. Nasi wananchi tutunze vyanzo vya maji, kwani tukivitunza hakutakuwa na shida ya upatikanaji wa maji. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani. Maji ni rasilimali muhimu kwa shughuli za kijamii, mazingira na maisha ya binadamu na viumbe wengine. Tuwe na wajibu wa kutunza vyanzo vya maji na mazingira. Ardhi oevu tuitunze, sote tuhakikishe inakuwa endelevu, kwani ni makazi ya viumbe hai, pia inahifadhi rutuba. Maeneo oevu yanatumika kwa shughuli za kimila na kitamaduni. Asante Rais wetu
Wetu wa mkoa ambaye pia ni mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, natambua uwepo wa kuu yetu ya wilaya, viongozi wa chama na serikali ngazi ya wilaya na kata, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza tumeweza kufika wilaya ya Mbogwe katika kata yetu ya Rulembela eneo la Kashero. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nianze pia kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Miaka michache iliyopita ulikuwa ukipita eneo hili yalikuwa ni mashamba, lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona na kuthamini elimu kwa watoto wetu katika mwendelezo wake ule ule wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata sehemu sahihi ya elimu, ameleta fedha nyingi ambazo leo tunaona shule nzuri imejengwa hapa Kashero. Tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais, kama ambavyo amefanya katika maeneo mengi ya nchi. Leo Kashero inang'aa kwa vyumba vingi vya madarasa. Pongezi kwake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru wewe na kukupongeza kwa kuamka siku ya leo na kutuongoza kuja kupanda miti katika eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niseme machache. Mkoa wetu wa Geita Ulikuwa ni moja ya mikoa ambayo ilikuwa na misitu mingi sana, lakini kwa bahati mbaya sana tulikata miti mingi sana. Leo Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa mazingira, kwa kuona kwamba nchi hii inaweza ikaelekea kuwa jangwa, ametoa fedha nyingi. Leo tunaanza kupanda miti kila kona ya nchi hii. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa kata ya Rulembela wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote wa chama na serikali katika kata hii ya Rulembela, tuhifadhi hii miti ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuongoza katika zoezi la kuipanda. Mimi nina uhakika kila mtu akitimiza wajibu wake wa kupanda mti mmoja mmoja, nchi yetu haiwezi kuwa jangwa tena. Baada ya machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakushukuru kwa nafasi hii. Asante sana.
Ambapo taifa linaadhimisha kilele cha siku ya upandaji miti, na sisi mkoa wa Geita tunaadhimisha siku hii muhimu wilayani Mbogwe. Mkoa wa Geita una jumla ya kilomita za mraba 21,879. Kati ya hizo kilomita za mraba 1946 zimefunikwa na maji, 19,933 sawa na asilimia 91.1 ni nchi kavu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uoto wa asili umegawanyika katika nyanda za juu na vichaka, ardhi tambarare, mabonde, mbuga na kadhalika. Mkoa uko katika mwinuko wa kati ya mita 1100 na 1300 kutoka usawa wa bahari na kupata mvua za wastani kati ya milimita 700 hadi milimita 1200 kwa mwaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa una wilaya 5 zenye halmashauri 5 na wilaya na halmashauri ya mji moja, tarafa 20, kata 122, mitaa 65, vijiji 486 na majimbo 7 ya uchaguzi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002, mkoa una watu wapatao 2,977,608. Shughuli kuu za kiuchumi za wananchi wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kilimo, mifugo, uvuvi, uchimbaji madini pamoja na biashara. Hali ya uhifadhi wa misitu. Mkoa wa Geita una misitu iliyohifadhiwa, una eneo la misitu iliyohifadhiwa hekta 252,558.3 katika misitu 10, ambayo katika misitu 10 hiyo misitu mitano inahifadhiwa na Wakala wa Misitu Tanzania kwa maana ya TFS, na misitu mitano inahifadhiwa na halmashauri za wilaya, lakini usimamizi wake wote uko chini ya sheria ya misitu, sheria namba 14 ya mwaka 2002. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika misitu yote 10 ambayo ipo katika mkoa wa Geita, ni msitu mmoja tu ambao unaridhisha katika uhifadhi wake, na msitu huo ni vilima vya Mkweni ambao una takriban hekta 15,928.5. Na hivyo huo msitu wa vilima vya Mkweni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upo ndani ya wilaya ya Mbogwe. Hali ya uharibifu wa misitu yetu ni kubwa na inaathiriwa sana na shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, ufugaji, uchomaji mkaa, ukataji miti kwa ajili ya shughuli za madini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uhifadhi unafanyika kwa kufanya doria mbalimbali, kutoa elimu pamoja na mambo mengine kuwashirikisha wadau. Kwa kipindi tu cha Juni 2022 mpaka Machi 23 tumeweza kufanya doria mbalimbali na kukamata magunia ya mikaa 3147 na mbao 2214. Hili sio jambo sahihi, kwani inaonyesha jinsi gani kasi ya uharibifu wa misitu inaongezeka. Hali ya upandaji miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapo mwanzo nimetoa tu hali ya uhifadhi wa misitu, lakini sasa tuje kwenye kiini cha shughuli hii ambayo ni hali ya upandaji miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa umuhimu wa siku ya leo, mkoa ulianza kutekeleza zoezi la upandaji miti mwezi Oktoba 2022 Na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulizindua mwenyewe pale mjini Geita. Takriban mpaka sasa kutokea Oktoba, na hii ni takwimu kuanzia Mei 2022, mkoa umepanda miti 3,160,543 sawa na asilimia 35 ya lengo .12. Lengo la mkoa ni kupanda miti milioni 9 kila mwaka. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Alitoa maelekezo kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Na sisi mkoa wa Geita tuna halmashauri 6. 6 mara milioni 1.5, milioni 9. Kwa tuko chini ya lengo sana, lakini sababu za kuwa chini ya lengo moja wapo ni kuchelewa kwa hizi mvua za vuli. Mara nyingi tunategemea mvua za vuli zinapokuwa vizuri, basi upandaji wa miti huwa unaanza pale mwezi wa 10. Lakini kwa mwaka huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali kidogo ya mvua haikuwa nzuri kwa mwezi wa 10. Naomba nitoe takwimu kwa kila halmashauri na kila halmashauri ijipime namna gani imeweza kutekeleza chini ya lengo na kwa kiwango gani. Halmashauri ya mji wa Geita imepanda miti 750,000 sawa na asilimia 50 ya lengo. Geita DC imepanda miti 869,335 sawa na asilimia 57.96. Halmashauri ya wilaya ya Mbogwe ambayo tupo wamepanda miti 447,750 sawa na asilimia 29.85. Hali ya uhifadhi ni nzuri, lakini upandaji miti kasi ni ndogo. Wilaya ya Nyang'hwale wamepanda miti 34,118 sawa na asilimia 2.28. Wilaya ya Bukombe wamepanda miti 109,340 sawa na asilimia 7.29. Wilaya ya Chato wamepanda miti 956,000 sawa na asilimia 63.7. Kwa maana hiyo, halmashauri ya mwisho katika upandaji miti ni halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale ikiwa na asilimia 2 ya lengo kati ya miti milioni 1.5, na halmashauri ya wilaya ya Bukombe inafuata ikiwa na asilimia 7 sawa na asilimia 7 ya lengo la miti milioni 1.5. Inafuata wilaya ya Mbogwe, wenyeji wetu, mna asilimia 29.85. Kiukweli kwenye hili swala la upandaji miti hairidhishi. Kwa hiyo tunapata toto kimkoa mzima tuna asilimia 35.12. Pia mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unahimiza watu kuhifadhi miti ya asili, jambo ambalo linawezesha watu binafsi na taasisi kutunza zaidi ya hekta 1764 sawa na ekari 4410 za miti ya asili katika maeneo yao. Kwa hiyo pamoja na upandaji miti, kuna ile miti ya asili sisi tunaita ngetili, Mheshimiwa Rais, ambayo taasisi na watu binafsi wameamua kuhifadhi ili kutunza mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa una shamba la miti la Silayo lililoanzishwa mwaka 2017 na kufanikiwa kupanda miti 4,311,702 kwa kipindi cha miaka mitano, kwa maana ya mwaka 2017 hadi Machi mwaka 2022. Takwimu ya mwaka 2023 wanazitoa kuanzia mwezi wa 6. Lakini pia wameweza kugaiwa miche kwa wananchi, miche 599,000 kwa wananchi ambao wanazunguka hilo shamba. Kwa nini tumetoa taarifa hii ya shamba la Silayo? Shamba la Silayo ndio shamba pekee katika mkoa wetu wa Geita, lakini shamba la pili kwa ukubwa nchi nzima. Ndio maana tumeona tulizungumze na lina cover maeneo mbali, Bukombe, Chato kidogo na Mbogwe ina nusa nusa pale. Kwa hiyo tumeona tuitolee taarifa pia mlitambue hilo shamba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mafanikio ya kukosa changamoto, lakini leo tutatoa taarifa ya changamoto na utatuzi au hatua tulizochukua. Mkoa kwa mwaka 2022 na 23 haukuwa na miche ya kutosha, kwani tuna vitalu vitatu tu vya kuzalisha miche. Tuna kitalu Chato, tuna vitalu viwili na Geita tuna kitalu kimoja. Hivyo mkoa umeshatoa maelekezo kwa kila halmashauri iwe na vitalu vya miti katika shule za msingi na sekondari. Tunaamini kuanzia mwakani tunaweza tukapata miche ya kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Maeneo ya misitu yamekumbwa na uvamizi, shughuli za kibinadamu kama tulivyosikia hapo awali, kama vile mifugo, kilimo, ufugaji, makazi, uchomaji mkaa na uvunaji wa mbao pamoja na uchimbaji wa madini. Serikali kwa kushirikiana na wakala wa TFS, wakala wa misitu kwa maana TFS, kamati za ulinzi wa usalama za mikoa na wilaya, tunaendelea na kudhibiti uvamizi huo. Doria mbalimbali zinafanyika kama ulivyoona matokeo ya doria hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna changamoto, mkoa una changamoto mbalimbali za kuto kupenda kupanda miti, na hili tumeona ni bora tulitengenezee mkakati, na mkoa umeshatoa maelekezo kila shule zielimishe shughuli ya upandaji miti, sio swala la misitu, la maafisa misitu, bali ni la kila jamii. Na tumeweza kufikia vijiji vipatavyo zaidi ya 41 kutoa elimu, pamoja na kamati 5 katika msitu wa vilima vya Mkweni zimeshaundwa za maliasili na mazingira. Hivyo tunaamini swala la utunzaji wa misitu unaweza ukaboreshwa baada ya kutoa elimu kwa vijiji pamoja na mashule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa una mpango wa kuwafikia wachimbaji wadogo na kuwapa elimu ya upandaji miti ifikapo Juni 2023 ili wapate miti ya kutosha katika shughuli zao za madini. Hivyo itakuwa hatua mojawapo ya kupunguza uharibifu wa misitu ya hifadhi na kukata miti kwa ajili ya shughuli za madini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kukabiliana na changamoto hizo, kwa mkoa kushirikiana na TFS, kanda na idara za mazingira za wilaya wanafanya juhudi katika kutoa elimu mbalimbali na kuijua sheria yetu ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 pamoja na sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa kuwa nasi leo katika kuadhimisha kilele cha siku hii muhimu ya upandaji miti. Napenda kutumia fursa hii sasa kupokea ushauri na maelekezo yako muhimu wa uhifadhi wa misitu na kupanda miti katika mkoa wa Geita. Kwa kusema hayo, nakushukuru sana. Naomba kuwasilisha.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, na kubwa zaidi kutukutanisha katika eneo hili la kijiji chetu hiki cha Kashero kwenye kata yetu hii. Niwapongeze sana viongozi walioshiriki kikamilifu kuandaa shughuli hii. Shughuli yetu ni nzuri, imefana na mmejitokeza kwa wingi. Asanteni sana sana kwa namna ambavyo mmeshiriki. Aidha, niwapongeze wenyeji wa kijiji cha Kashero kwa uamuzi wao na kuchagua eneo la shule kuwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha upandaji wa miti katika taifa letu. Tumekuja hapa, tumepanda miti, tumechangia kwenye orodha ya miti ambayo imekwisha pandwa katika wilaya yetu hii ya Mbogwe. Lakini pia tumeshiriki upandaji wa miti na hivyo tumechangia kuongeza orodha ya miti iliyopandwa katika mkoa wetu wa Geita. Zaidi ya miti 3,100,000 imepandwa tangu mwezi wa 11 mpaka leo tunapofikia mwezi wa 4 tarehe 1. Niwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao wameshiriki kikamilifu. Mgodi wa GGM mmesikia hapo wamesema imepanda zaidi ya 100,000. TFS ni wadau muhimu, ndio wanazalisha pia vitalu vya miche. Ofisi za wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, viongozi wetu wa vijiji na wananchi mmoja mmoja, mmeshiriki kikamilifu. Tunawashukuruni sana na tunawapongezeni sana. Kipekee niwapongeze na kuwashukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana kwa Mbogwe, mmetisha na mmetia fora. Na hasa hasa jumuiya ya wazazi. Hongera sana mwenyekiti. Kwa kweli umeonyesha mfano wa kuigwa Na na imani kwamba hata jumuiya zingine mwakani watajipanga vizuri ili wafanye vizuri zaidi. Leo tumeadhimisha upandaji wa miti. Maelezo ya walionitangulia wameeleza changamoto ya mazingira kwenye taifa letu, wameeleza changamoto ya mazingira kwenye mkoa wetu wa Geita, lakini pia wameeleza changamoto ya ukataji wa miti katika wilaya yetu ya Mbogwe. Sote tunafahamu shughuli za kibinadamu zinaathiri mazingira na wakati huo huo zinapelekea hata miti kukatwa. Tunapokwenda kwenye mashamba kulima, tunakata miti. Tunapokwenda kwenye uchimbaji wa madini, miti inaathirika na mazingira yanaathirika. Tunapokwenda kwenye shughuli za ufugaji, tunaathirika kwa sababu miti tunaikata, na hivyo kuathiri uhai wa nchi yetu, kuathiri uhai wa viumbe, lakini pia kuathiri upatikanaji wa mvua katika taifa letu. Ndio maana serikali ikaona kuna haja ya kuanzisha programu ya upandaji wa miti katika taifa letu. Nafarijika sana kuona kwamba mwaka huu shughuli ya kilele cha upandaji wa miti imekuja na kauli mbiu. Na kauli mbiu hiyo inasema, Tanzania ya kijani bila miti hakuna uhai. Miti ndo kila kitu. Miti tukihitaji maji, lazima maji yapatikane kutokana na uoto wa asili. Na uoto wa asili hauwezi kuja bila kuwa na mazingira mazuri. Na mazingira mazuri hayawezi kupatikana bila kuwekeza kwenye upandaji wa miti. Nawashukuru ni sana Wanambogwe kwa kuliona hilo na kushiriki kamilifu katika upandaji wa miti. Mabadiliko ya tabia nchi. Miaka ya nyuma tulikuwa tunajua kipindi gani mvua zinaanza. Lakini miaka ya hivi karibuni hali ya hewa imebadilika. Wananchi tunajiandaa na mbegu kwenda kupanda, lakini hatuna uhakika wa kupanda kwa sababu hatuwezi kuiona dalili ya mvua kunyesha kipindi hicho. Tulikuwa tunafika mara tunalima hata mara mbili kwa mwaka. Tunapanda mwezi wa 10 mwishoni, tunavuna mwezi wa 12. Tunapanda mwezi wa kwanza, tunavuna mwezi wa 4. Lakini kwa misimu ya hivi karibuni inafika mwezi wa 12 mvua haijanyesha. Inafika mwezi wa kwanza hakuna hata dalili ya mvua. Mnashangaa mwezi wa 3 ndio mvua inaongezeka, na inafika mwezi wa 5 au wa 6 mwishoni au mwanzoni mvua inakatika. Chanzo kikubwa ni uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti na sisi wanadamu kutokuwajibika katika swala zima la upandaji wa miti. Kwa hiyo niombe sana, kwenye familia zetu lazima tuweke programu ya upandaji wa miti. Na nimesikia Mheshimiwa DC ameeleza hapa, tunajiwekea utaratibu kwenye kila familia, angalau tukipanda hata miti mitano, hata miji yetu itapendeza, lakini pia itaweza kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Miti ndio sosi ya dawa. Dawa zetu tunazozitumia ziwe za mahospitalini, ziwe za mitishamba, zinatokana na miti. Na miaka ya zamani, nyinyi wazee mnajua, wakati madawa yapatikane kiurahisi, tulikuwa tunatumia miti kwa ajili ya matibabu yetu. Unaambiwa nenda kachukue magamba ya mti fulani, yachemshe, kunywa. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuruni sana. Mmekuwa watulivu, mmekuwa wasikivu. Mwenyezi Mungu pia ameisubirishia mvua tumalize shughuli yetu. Tunamshukuru sana sana Mola kwa namna ambavyo amewezesha shughuli yetu. Niwatakie kila la heri. Mungu awabariki, Mungu awasimamie. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Lee Joshua Kiangala, afisa maliasili wa halmashauri ya mji wa Geita. Katika kilele cha upandaji miti kitaifa ambacho kimefanyikia katika wilaya ya Mbogwe, lakini katika halmashauri ya mji wa Geita pia sherehe hii inatuhusu kwa sababu tumepanda jumla ya miti 750 katika kuadhimisha siku ya upandaji miti kitaifa. Lakini niseme kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana ya kuhamasisha wananchi, taasisi mbalimbali na wadau wote walioko katika mnyororo wa uhifadhi wa mazingira kuhifadhi miti na kupanda miti. Lakini bado kidogo swala hili linaonekana kwamba lipo sana kiserikali. Mwitikio wa wananchi upo, lakini ni kwa kiasi kidogo sana. Na ndio maana tunahamasisha viongozi wetu wa kata, mitaa na vijiji katika vikao vyao wanapovifanya katika maeneo yao, ajenda ya kudumu iwe ni upandaji miti na uhifadhi wa mazingira. Kimsingi, katika sensa ya watu iliyofanyika mwaka 2022 katika halmashauri ya mji wa Geita, idadi ya watu inaonekana kuwa ni 361,671. Idadi hiyo ya watu, kama wote watashiriki kupanda walau miti mitano, tutakuwa tumevuka lengo la serikali la kupanda miti 1,700,000, kwani tutakuwa tumepanda miti 1,808,533. Kwa kufanya hivyo, kila mwaka tutakuwa tunavuka lengo la upandaji miti ambayo inakadiriwa kwamba kila halmashauri ipande miti 1,500,000. Hivyo basi, kwa fursa hii ninaomba wadau wote wanaoshiriki katika uhifadhi wa mazingira na wananchi wote kwa ujumla ambao wanaishi katika halmashauri mji wa Geita, tupande miche ya miti walau mitano kila mmoja wetu, tutakidhi hilo lengo la serikali lililowekwa la kupanda miti milioni 1.5. Lakini pia tuhifadhi mazingira. Serikali inafanya jitihada za kufanya doria mara kwa mara kufukuza watu ndani ya hifadhi wanaofanya uharibifu kwa kuchoma mkaa, kulima makazi ambayo sio rasmi ndani ya hifadhi. Lakini swala ambalo linasumbua ni kwamba wananchi hawana uelewa. Kwa hiyo kupitia maadhimisho kama haya ambayo serikali inaona sasa inashirikisha wananchi. Mwanzoni sherehe za upandaji miti kitaifa ilikuwa inafanywa na idara ya misitu. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana wataalamu tu wa misitu na baadhi ya viongozi wachache. Lakini naona siku hizi swala hili linapata wigo mkubwa. Sherehe kama hizi zinakuwa ni kubwa, wanafunzi wanashiriki, taasisi mbalimbali zinashiriki na wadau wote katika wa maendeleo katika halmashauri za wilaya wanashiriki. Jambo hili linapanua wigo wa uelewa wa wananchi katika uhifadhi wa mazingira na upandaji wa miti.